Ambao wanatuwatch through online kila mahali, karibuni sana na Bwana awabariki. Na muwe mna like na mna share, na Bwana Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Today is anointing service and I want to believe ya kwamba kila mmoja atabarikiwa katika jina la Yesu. Ningetaka niombe alafu tusome neno la Bwana. Baba, tunakushukuru, tunakuinua katika ibada hii ya lunch hour, ya ibada hii ya mchana. Tunaomba ya kwamba utashuka na utende mambo makubwa mahali hapa. Tunaomba katika ibada ya anointing service ya kwamba hata wale watu wanatuwatch through online, Bwana, mafuta hii itawaangukia, maana hakuna distance katika ulimwengu wa kiroho. Tunatangaza hata wale wako nje ya taifa hii ya Kenya watabarikiwa katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu ni mgonjwa, mafuta hii itaponya huyo mtu hata kama ako mbali, kwa imani katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ameonewa, mafuta hii itamtetea katika jina la Yesu, na nira zote zinafunga watu zikavunjike katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Ningetaka kusema kwamba mafuta inaleta changes kwa maisha ya mtu. Mafuta inaleta changes kwa maisha ya kama mtu ni mgonjwa, anafaa apakwe nini? Na si mafuta ya cowboy, na si mafuta ya Jomo. Bwana apewe sifa. Inaitwa anointing oil. Nimesikia siku hizi watu wengine wananunua hii mafuta alafu wanaitoa kwa sababu mafuta hii ukicheza nayo iko na nguvu. Wanaitoa, wanamwaga maji ndani, wanaanza kudanganya watu ni anointing oil. Na ningetaka kuambia kanisa ya Bwana ya kwamba mafuta kama hii haitumiki na kila mtu. Tafadhali tuelewane vizuri. Kwa hivyo nisikupate na chupa na wewe unatembeanga nayo kama mchawi. Hii anointing oil kwa chakula unamwaga. Sijui kwa maji ya mzee kuoga unamwaga. Hiyo uchawi upeleke mbali katika jina la Yesu, si ya CFF. Mafuta inatumikanga na kuhani ambaye amekuwa dedication na ameruhusiwa kushika hiyo mafuta. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii mafuta mtu anaweza tumika naye ni mtu pia kama minister kwa ruhusa ya pastor. Si anunue mafuta aanze kutembea nayo akipaka watu. Ninaanza kupaka watu hata mimi nimekuwa pastor? Hapana. Na mshirika nisikupate na chupa, especially mshirika wa CFF Kiamumbi. Nisikupate na kachupa kama mafuta unatembea nayo. Maana kuna watu wameenda kwa wachawi, wengine wameenda kule amewekewa tumaji ama amewekewa tumafuta, naambiwa hiyo chakula ya mzee ndiyo akupende, weka ndani. Hakuna kitu kama hiyo. Mzee atakupenda kwa hiyo siku hiyo atakugonga vizuri. Hakuna kitu kama hiyo. Anointing oil inavunja nira. Tunaambiwa katika kitabu cha James ya kwamba mtu akikuwa mgonjwa apakwe nini? Waitwa wazee wa kanisa, na wazee wa kanisa si wazee. Katika kitambo Bible ilikuwa inarufaa katika New Testament, wazee wa kanisa walikuwa ni mitume. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si mzee tu wa kawaida tu ati kila mtu atanachukua anatembea na mafuta, hapana. Na si ya kupaka ovyo ovyo. Inapaka wakati kuna hitaji, wakati mtu anakuwa ordination, wakati mtu anafanywa mkubwa, wakati mtu anafanywa leaders. Bwana apewe sifa. Wakati mtu ni mgonjwa, tunatumia anointing oil. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata wakati wa dedication tunaweza paka watoto kidogo anointing oil, kwa sababu mafuta hii inavunja ni. Sasa ningetaka tusome kitabu cha Isaia kabla tuende pale katika Ufalme wa Pili, tusome Isaia 10:27. Kitabu cha Isaia 10:27. Na ningetaka kukuwa na wasomi wengi hapa. Isaia 10:27. Isaia 10:27. Isaia 10:27 inasemaje? Shalabakalamasilaba. Oh Lord Jesus Christ. Isaia 10:27. Hakuna mtu amepata. Najua mngenisaidia kusoma ningeenda speed.
In that day,
In that day
their burden will be lifted.
the burden will lifted.
In that day, their burden will be lifted from your shoulders, their yoke from your neck, and the yoke will be broken, because you have grown so fat.
Aya, tutafute Kiingereza ingine. Hebu soma hapo nani? Kuna kitu nataka. Soma hapo yako.
In that day, their burden will be lifted from your shoulders, their yoke from your neck. The yoke will be broken because you have grown so fat.
Hizo Biblia zenu ni mzuri. Sasa wacha niwasomee Kiingereza kwa sababu Kiswahili, maana nimesikia kuna mahali tunapoteleana. Inasema kwamba katika siku hiyo Mzigo utaondolewa, itaondolewa kutoka katika mabegani mwenu. Nira yao itaharibiwa kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndio huwa inasaidianga mtu. Mnaona mtu kama Daudi, watu wote waliofuata Daudi walikuwa na madeni, walikuwa wanyonge, walikuwa wamefinyiliwa, walikuwa hawana kazi. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na mafuta, na ndio ni vizuri mchungaji akuwe na anointing, aliwaombea tu mafuta kuna mafuta ya ndani, Bwana apewe sifa, na kuna hii mafuta ya physical ambayo unaiona, na si lazima tutumie hii kila wakati. Wakati mwingine mchungaji akikuwekelea mkono na ako na mafuta, hiyo mafuta itashuka ndani yako na itakutetea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna nira zinaweza kuvunjwa tu kwa sababu ya mafuta. Kuna nira za umaskini, kuna nira za magonjwa, kuna nira za ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba na nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na nira hii ambayo tunaongea ni nira ile ina control kwenu, inakukontrol wewe kazini, kila mahali unaenda. Hata Kiamumbi utakuta kuna nira inazunguka Kiamumbi. Na watu wa Kiamumbi watakwambia, wale wanakaa Kiamumbi watakwambia, na maeneo hii kuna kitu huwa inafanyanga watu waende mbali. Hiyo inaitwa nira. Lakini mji kama huu wa Kiamumbi tunaweza kushikana na wahubiri wa Kiamumbi na tuseme kwamba tunataka tutembee mji, tumwage mafuta, tuombee mji, tumwage mafuta. Hiyo nira itavunjika. Utaona watu wameanza kufanikiwa, watu wameanza kujenga, watu wameanza kujaa, biashara zimeanza kuinuka. Maana kuna eneo unaweza kuenda kukuta kwamba biashara haipanuki. Umewahi kujua kuna plot unaweza enda ulikuwa na pesa, by the time ukiama kwa hiyo plot umeuza mpaka vitu za nyumba zote. Maana kuna nira iko kwa hiyo plot. Bwana apewe sifa. Nira ile iko kwa plot hairuhusu watu kuwa wakubwa. Unapata pesa ya kukula na ya kulipa nyumba peke yake. Hiyo nira lazima ivunjwe. Na maandiko yanasema kwamba nira itavunjika kwa sababu ya kutiwa ma. Kuna nira huwa zinakuwa kwa family. Unakuta kwamba mtu akizaa last first born lazima ku na familia nyingi hawajuangi. Kuna nira inafunga hiyo familia. Sasa ukishaona hiyo kitu imetendekea dada yako, imetendekea mwingine, mtu kimbia kwa madhabahu, aende apakwe mafuta, avunjwe. Nimewahi kutoka hapa nikaenda Murang'a, nikaombea familia ambayo ilikuwa imefinyika mpaka nyumba imesema wana max ready go. Nyumba imekaa namna hivi. Nikaambiwa hii ni mawe, hii ni mchanga, imemaliza hapa miaka 7. Hakuna pesa ya kujenga. Nikaambiwa huyu kijana unaona hapa, huyu kijana anapataka pesa hata half million. Ni mtu ako na bidii ya kulima, lakini hizo pesa zinaishia kwa ulevi zote. Hajawahi kujisaidia. Na akawa amefikisha 43 years, hajawahi kuoa. Bwana pesa. Sasa nilipoenda kwa hiyo familia tukaomba, nikamwaga mafuta kwa nyumba, kwa boma yote mzima nikamwaga. After 3 months kurudi Nairobi, nikasikia yule ambaye alikuwa hajaoa amepata mke. Yule mwingine mama yao nyumba yake imejengwa. Dada yao alikuwa amezuiliwa kwenda ng'ambo, ameenda. Ni kusema kwamba ile nira ilikuwa imefunga watu. Ilikuwa wapi? Some problem ambazo zinatusumbua ziko kwetu nyumbani. Na si lazima tuende kwenu, kwa sababu kwenu ni mbali. Hata leo hiyo tono unapakwa, maana si kwa anointing na kwa anointing. Mtu ananointiwaka akiwa mfalme ama akipelekwa katika cheo. Kwa hivyo si kwa anointing na kwa anointing. Ni kukupaka, ninakupaka wapi? Hapa. Na sisi hatupaki watu mafuta kwa kifua. Kwa hivyo usiache kunifungulia nguo ya hata hapa kifua paka. Sipaki kwa kifua. Mimi si wazimu, mimi ni mchungaji. Najua kuna watu wanapaka mchungaji mwingine nilikuta anang'ang'ana na wadada anapaka mpaka nikamwambia nikamuuliza, wewe kuja. Kwa nini unafanya hivyo? Akaniambia hiyo ugonjwa nilitoka. Nikamwambia no, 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 no. No, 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 no. Mafuta ukiguswa nayo hapa inatembea mwili mzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukienda mahali uone mchungaji ameanza kupaka mafuta wadada wapi, fanya namna hivi. Toka na Mungu yako. Usianze kusema Roho Mtakatifu nisaidie nione. Hakuna mambo ya Roho Mtakatifu hapo. Chukua miguu zako na vitako zako. Bwana apewe sifa. Hata hapo ukiniona mimi nimeanza kusumbua wadada kwa tumbo, ati ninasumbua wadada huku, tafadhali usiongojee. Nimekupatia ruhusa. Hiyo sasa si ibada. Hiyo sasa ni ibada ingine. Ni ibada ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mafuta tunapaka mtu hapa.
Na pia miguu tunaweza kukupaka kwa sababu kuna magonjwa inashikanga miguu. Tunaweza kukupaka kule. Ninaongea hivyo ndio mkiona nikifanya hivyo mtu ataanza kusema haya, na unaona ameanza kupaka. Ameanza kupaka. Na si kila watu tutawapaka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mafuta kwa Biblia ilitajwa na iko na dhamana kubwa sana. Na ndiposa wakati yule mwanamke alivunja chupa yake akapaka Yesu mafuta, ameandikwa mpaka kwa Biblia mpaka siku ya leo. Mafuta iko na dhamana kubwa sana. Maana ile mafuta walikuwa wanainunua pesa nyingi na wanaiweka, mtu atakuja kutumia ile mafuta siku ya kuoleka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe mshirika wa kawaida, ex kutembea na chupa ya mafuta. Na usikuje kwangu tena kuniambia niwekee kidogo. Sisi huwa CFF hatufanyangi hivyo. Kama uko na shida iko kwako imekushika sana, nitachukua watu wawili tukuje nao. Bwana apewe sifa. Na wale tumeenda kwao kuomba wanajua. Sikujangi kwa mshirika peke yangu, wale wanajua. Mimi sitembei peke yangu, ninatafuta watu tunaenda nao. Ninamwaga hiyo mafuta mchana peupe. Bwana apewe sifa. Lakini sitakuachia ingine nikwambia hii weka kwa maji ya kuoga, hii weka kwa bafu, hii mahali mzee analala weka. Hapana, hatufanyangi hiyo, ni uchawi. Bwana apewe sifa. But kuna nira huwa inashika watu, nira ya kifamili, kuna nira ambayo inakushika usipate pesa, na ndio hii imekukataa. Unafanya kazi lakini hujisaidii. Hakuna pesa inaingia kwa mkono yako ikae. Pesa inaingia asubuhi, ikifika jioni unaanza kuambia watu mama wa mboga utaliandika pale kwa ile kitabu tena. Mpaka mama mboga anashindwa ni mashetani ama namna gani. Umewahi kuona kila siku, yaani wewe deni uko na Safaricom, uko na ya duka, uko na ya mboga, uko na ya maji, hata choo karibu ukope. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kila mahali ni deni. Ukiona mambo yako inaenda namna hivyo, hiyo si kawaida. Ni kweli mtu anaweza kupitia mambo, but ukiona ni kitu imekuwa long time, hiyo ni kitu sasa inaitwa ni. Na wale waliwahi kulima na ng'ombe wanajua ng'ombe ikiwa imewekwa hii kitu inaitwa yoke, haiwezi geuka nyuma. Ile ng'ombe iko under control ya ule mtu ako nyuma. Kwa hivyo mtu akiwa amefungwa na nira ya kwao, hiyo nira ya kwao ndio ina control, ina determine vile maisha yako itaenda, ndio inakuongoza. Bwana apewe sifa. Lakini kupitia mafuta ya Bwana, hizo nira zote zinaweza kufanya nini? Kuvunjika. Na kuna nira za magonjwa. Unakuta kuna magonjwa ilikuwa na babu, imetoka kwa babu, imekuja kwa wajukuu, imetoka kwa wajukuu, inaenda hivyo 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 hivyo. Magonjwa kama hiyo inatakana mtu aombewe na apakwe nini? Mafuta. Kwa hivyo mafuta si ya kutumika tu ovyo ovyo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. That why ibada kama hiyo hatuifanyangi kila wakati. Na tena mtu akiwa amepagawa, tunaruhusiwa kumpaka mafuta. Maana kuna majini zingine zikiona anointing oil zinaenda. Kuna mapepo. Bwana apewe sifa. Na pia ningetaka kusema kwamba wale wote pia wako hapo kwa ibada, ukiona mtu anatetemeka, si kwamba ni mapepo ako nayo. Maana ninaona watu wanaanza kukua suspect, huyo dada ni kama kuna mapepo. Huyo dada, si watu wote wanatetemeka kwa na mapepo. Mafuta ukipakwa, hata Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Siku nilikuwa ordained, nililia kama mtoto. Na watu wengine walitoa kwa sauti yako. Oh! Mpaka nikashindwa ni nini inaendelea. Maana hii si kitu ya kawaida. Mafuta ikianguka juu yako iko na nguvu. Kwa hivyo mafuta inaleta tofauti kwa maisha yako. Ndio kwanza mtu wote alikuwa anatengwa kama wakina Daudi wakiwa wafalme, hata akiwa kijana mdogo anamwagiliwa mafuta. Na since the time alimwagiliwa mafuta, kutoka siku hiyo sasa yeye alikuwa mtu tofauti. Shetani hata yeye alianza kumwogopa. Na ndiposa Saul aliogopa Daudi sana, kwa sababu alikuwa ametiliwa mafuta. Hakuogopa kina Eliab, aliogopa Daudi. Kwa hivyo mafuta inatusaidia kwa njia nyingi. Na ndio sababu tunakuwa na ibada ya mafuta ya kupaka watu. Na kwa sababu tunaenda mwezi mpya, ninaomba ya kwamba mafuta hii tunapowapaka, Bwana atawapatia vitu vipya katika jina la Yesu. Mtaingia mwezi wa Septemba na mambo mapya. Struggle zote zinaisha katika jina la Yesu. And believe me, also miracle itatendeka katika jina la Yesu. Kwa hivyo nira ile ambayo imekufunga wewe inaweza kuvunjika kupitia mafuta ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ningetaka tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Second King chapter 9 verse number 1. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili, Second King. Waje niende pole pole. Second King. Kama uko pale useme amen. Kama hujafika nitaongojea tu. Second King chapter Chapter 9, Wafalme wa Pili. Kuna Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Second Kings chapter 9 verse number 1. Kama uko pale sema amen. Amen kama uko pale. Haya, sikiza. Biblia inasema kwamba Nabii Elisha akamuita mmoja kutoka kwa wana wa manabii na kuwaambia, jikaze viuno, ichukue hii chupa ya mafuta uende Ramoth Gileadi, ukaifika huko umtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, mwenende mtenge mbali na wenzake na umpeleke katika chumba cha ndani. Kisha chukua hii chupa na umimine mafuta juu ya kichwa chake, na nawe utangaze hivi, ndivyo asemavyo Bwana, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango wako ukimbie. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Elisha. Elisha walikuwa wamepakwa mafuta na mtu anaitwa Yehu. Lakini Elisha amekuwa mkubwa, bali haoni mahali Yehu. Kuna watu wametabiriwa vitu lakini hawajaona hata kitu kimoja kimetendeka kwa maisha yao. Na wanajiuliza, kwani na mimi yangu itatokelea lini? Leo ningetaka kukuambia kwamba siku yako ya kutetewa imefika katika jina la Yesu. Maana mafuta hii ninayekupaka lazima itakutetea in the name of Jesus Christ. Maana mafuta kazi yake ni kuyeyusha. Mafuta kazi yake ni kufanya spidi. Haleluya. Mafuta kazi yake ni kutia muhuri ya ile kitu ambayo uliambiwa itendeke katika jina la Yesu. Kwa hivyo hapa tunaona mtu anaitwa Yehu. Na tunaona Elisha anachagua mtu specifically. Hakutuma kila mtu. That's why nimewaambia mafuta haishikwi na kila mtu. Kwa hivyo si vizuri. Hata ukikuta hapa imeanguka chini na wewe hujapewa hiyo kazi, waachana nayo. Kwa sababu unaweza kushika hiyo chupa ukaanguka. Kuna dada mmoja alikuja kuosha kanisa hapa tu. Alikuja hapa mchana mmoja wakati mmoja kitambo, hakuwa na watu wa kuosha. Sasa akakuta ninaosha, akaniambia, "Pastor, huwezi osha kanisa. Wacha niruhusu nioshe." Wakati alikuwa anaosha akafika hapo kwa madhabahu, chupa ikaanguka, akashika. Nikaona ameanza kutetemeka yeye. Nikamuuliza ni nini na unafanya? Hata yeye mwenyewe hakuelewa. Kutoka siku hiyo nilimwambia hata ukiosha kanisa, waachana na vitu. Hata ukikuta mchungaji ameacha vitu pale na hujaruhusiwa, unless wale ambao wamepatiwa ruhusa. Bwana apewe sifa. Waachana na hizo vitu kwa sababu inaweza kuletea madhara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaambiwa umchukue, umtenge, utolewe kando. Mtu akipakwa mafuta ametolewa. Hata wewe tukiweka mafuta leo, lazima mapepo za kwenu zitajua umetengwa katika jina la Yesu. Lazima zile za kwenu zitaelewa umetengwa. Na ndio unaona watu wengine wakipakwa mafuta pia vita inakuwa kali sana, maana tayari shetani amekumark. Lakini niko hapa kukuambia kwamba usiogope, maana hiyo mafuta iko juu yako itakutetea katika jina la Yesu. Maana kuna watu wakiona vita zimekuwa kali wanaanza kusema, hey, na mimi kutoka nipake mafuta mambo yangu yaende vizuri. Si mambo yangu yaende vizuri, ni shetani tayari ameshaona kitu kiko ndani yako. Maana maandiko yanasema kwamba kutoka siku Daudi alipakwa mafuta, Wafilisti walianza kumuwinda, na wewe hautawindwa katika jina la Yesu. Yaani walishajua kwamba huyo amepakwa mafuta ya biashara. Mafuta yetu tunakupaka, unaweza kufanikiwa kwa biashara, unaweza kufanikiwa mahali ulikwama katika jina la Yesu. Haleluya. Hii mafuta inaweza kuletea favor. Hii mafuta inaweza kufanya uuze zaidi. Bwana apewe sifa. Mafuta hii ukiitumia kwa njia ambayo inatakikana, inaweza kufanya kuwa mtu mkubwa. Haleluya. But watu wengine wakipakwa mafuta anamea pembe. Umewahi kuona mtu anapatiwa kacheo kwa kanisa? Sasa hata anakuwa mkubwa kuliko pastor. Anaanza kutembea hata namna hivi kama ana swing. Hiyo ni kusema kwamba mafuta ikikuja, ndio maana kabla mafuta upakwe unafundishwa. Bwana apewe sifa. Ninawaambia hivyo kwa sababu hii mafuta iko kwa supermarket. Na utaona wengine wameanza kununua, wameanza kufanya kama vile pastor alikuwa anafanya touch. Touch. Wacha hata ukisema touch haita touch. Maana hujapatiwa hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Si ninawafundisha vizuri? Bwana apewe sifa. Sasa vile tunaona hapa ni kwamba huyu ni mtu alitabiriwa, lakini ameenda ametulia, amenyamaza. Wacha tuangalie mstari wa 6 kwa sababu hatuwezi kusoma sote. Mstari wa 6 unasema kwamba Yehu akainuka na kuingia ndani ya nyumba Ndipo yule nabii akamimina mafuta juu yake ya kichwa chake Yehu na kutangaza kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa Israeli, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wangu, Bwana Mungu wa Israeli. Ati mafuta mtu akitiwa mafuta inaweza kufanya ukuwe mtu mkubwa. Mafuta inaweza kufanya hata upate promotion. Mafuta inaweza kufanya mlango ya biashara ifunguke. Mafuta inaweza kufanya hata tumbo ambayo ilikuwa haipati watoto ipate watoto katika jina la Yesu. Mafuta inaweza kufanya zile vitu ambazo zimefinyilia watu kwenu ziondoke katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sisi mimi nilitiwa mafuta kwetu wote, Bwana apewe sifa. Hakuna mtu saa hizi si mchungaji. Sisi wote vijana wote ni wachungaji. Bwana apewe sifa. Na hata wale wamama wanaolewa kwa watu wengine wamekuwa wachungaji. Kwa sababu sasa bwana wako akiwa mchungaji, wewe ni nini? Si wewe ni pastor automatically. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mafuta huwa inatetea mtu. Wafanyabiashara wanahitaji wasikie hii mambo. Hauhitaji kwenda kwa waganga. Nenda kwa madhabahu ya Bwana upakwe mafuta kwa mikono yako. Kama ni mikono yako iko na shida, Biblia inasema kwamba mikono hii itakuwa safi na kutoka wakati huu utafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mtu akipakwa hii mafuta, hata kama ako addiction ya kitu fulani, itaondoka. Mtu akipakwa hii mafuta, hata kama ni mtu ambaye analewanga, ulevi itaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akipakwa hii mafuta, hata kama ako na ugonjwa, ugonjwa itaisha kwa mwili wake katika jina la Yesu. Maana kuna magonjwa mengine mmemeza madawa aishi. Nimeombea watu wako na magonjwa tofauti. Unasikia mtu anakuambia anameza madawa na aponi. Haleluya. Lakini wakati unampaka mafuta hivi, anakuambia amesikia tofauti, na kutoka pale anakuwa mzima katika jina la Yesu. Hata wewe ninakuombea leo, nikikupaka mafuta, mambo yako yafunguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mstari wa ngapi? Angalia mstari wa 11. Maana hatuwezi kusoma zote kwa pamoja, tunaenda tukisoma hivyo ndio tusave muda. Biblia inasema kwamba Yehu alipotoka nje na kurudi kwenda kwa maafisa wenzake, mmoja akawauliza, je, kila kitu ni salama? Kwa nini huyu mwenye wazimu alikuja kwako? Yehu akajibu, wewe haufahamu huyu mtu aina ya vitu ambavyo yeye husema. Unasikia walimuita wazimu kwa sababu, let me tell you, when anointing ikiingia ndani ya mtu, hakuangi mtu wa kawaida. Maandiko inasema kwamba wakamuuliza huyu wazimu alikuja kukwambia nini? Sasa nataka usikize verse number 12. Biblia inasema verse number 12 inasema namna gani? Verse number 12, verse number 12 akasema hivi hivi, akasema hivyo si hivyo kweli, tuambieni. Yehu akasema haya ndiyo aliyoniambia, hivi ndivyo asemavyo Bwana, ninakutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Wakaharakisha, sikiza verse number 13, wakaharakisha kufua mavazi yao na kuyatandaza chini ya Yehu ili akanyage juu kwenye ngazi ya nje. Kisha wakapiga tarumbete kupiga kelele wakisema, Yehu ni mfalme. Mtu huyu alipokuwa anakaa na watu hawakuwa wanajua kwamba ni mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. But the day alipakwa mafuta, siku ile mafuta ilienda juu yake, maandiko yanasema ya kwamba hata walitoa mavazi yao wakamtandikia ili apite juu yake. Wakati mtu ametiwa mafuta ama ako na mafuta juu yake, huwa mafuta hiyo inafanya watu wamtambue, na hata mapepo ya ulimwengu inakutambua, nguvu za giza zinakutambua. Bwana apewe sifa. Maroho zingine zimekusumbua, hata kuota ndoto chafu. Leo hata wewe wanaotaka unakimbizwa mbio mbio, nikikupaka mafuta hiyo ndoto ya kukimbia mbio mbio utaona. Hata unaona mtu amebeba panga, alafu unaamka unasema, unaona karibu kukata kichwa, alafu unaamka unainama unasema, kumbe sijapata, mkono wangu bado iko. Hiyo ni kusema kwamba kuna nira inakufuata. Bwana apewe sifa. Lakini kupitia kwa mafuta ya Kristo utafunguliwa katika jina la Yesu. Kupitia kwa mafuta ya Kristo utalala vizuri, utakuwa na amani. Hata ukiingiliwa kazini ovyo ovyo, Kuna kiroho kinaweza kuwa kinafanya mtu anaingiliwa kazini. Kila mahali unaenda unafuta. Ukienda hapo unafuta, ukienda hapo unainukiwa. Wewe ukipaka mafuta ya Bwana, lazima tutaona tofauti kwako katika jina la Yesu. Alafu jambo lingine tumeona pale ni kwamba mafuta hufanya vitu haraka sana. Mafuta ina change season ya mtu. Mafuta inafanya ukuwe na transition za haraka haraka. Mafuta inafanya ukuwe na vitu za speed. Mafuta inafanya biashara zako zikimbia haraka. Mafuta inafanya hata huduma yenye ilikuwa ndani yako ikimbia haraka katika jina la Yesu. I remember siku nilikuwa ninaachiliwa, baba yangu ya kiroho akanipaka mafuta hapa, nikalia sana. Na akanena maneno mengi, akasema huyu tumemtuma aende afanikiwe, asirudi hapa, asinyanyaswe, asikae kwa vile watu wengine wanakaanga. Na mimi nilipokuja Kiamumbi hii, nimetembea ploti kadha wa kadha za watu mbali, nikienda kuziombea. Nimeenda kuombea ploti mahali ilikuwa imekwama kujenga hapa kunaitwa namna gani? Waka. Nilitolewa hapa na gari, tulienda hata na Mr. Lucas. Tukaenda, is a witness. Tukaenda, mama alikuja hapa nikamwombea. Mama huyo alikuwa na mambo mengi, nikamwombea nikampaka mafuta. Akaenda akaambia mzee wake, hii plot yetu imekataa kujengwa, kuna mhubiri ako hapa Kiamumbi, tunaweza mpeleka tuombee. Na mimi sikukataa. Tukaenda nikamwaga mafuta nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kutoka leo hii plot nimetangaza ijengwe, materials zikuje, kila kitu ipatikane. After one month, mzee alipata pesa. Akanunua vitu, machuma, nini, akaanza foundation. Bwana pesa. Na akajenga nyumba. Akamaliza. Hata kama hakuniita nifungue, aliita mchungaji mwingine, sisikii vibaya. Lakini ile kazi mafuta ilifanya inaonekana katika jina la Yesu. Bwana pesa. Kwa hivyo hata ukipakwa mafuta leo, lazima kuna kitu utarajie. Ninakuandaa katika jina la Yesu. Tarajia kitu. Mafuta pia vile ukipakwa, hata kujaza unaweza jaa. Kwa hivyo wewe ambao unakaanga tu hapa na unasema kwamba nitajazwa lini? Leo ni siku yako. Unaweza kujiachilia kupakwa mafuta hapa namna hivi. Roho inaingia ndani yako. Na nimewaambia tunapakanga watu hapa. Hatupangi mgongo. Kwa hivyo si vizuri tena kuambia mchungaji paka hapa. Bwana pia sifa. Na hata unatoa nguo unamwambia pastor, paka paka hapo, hapo uti hao. Hakuna kuutia, hatuutiangi hao. Unajua kuna watu wanaweza kukuuliza kazi, mwambie uti hao, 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 uti. Hatuutiangi mahali. Unapakanga hapo. Hata wewe unasikia wanaambiwa ati toa nguo zote upaka mafuta. Hiyo si mafuta, my friend. My sister, ningetaka kukwambia kwamba kama umewahi kwenda mahali na ukaambiwa utoe nguo upake mafuta yote, hiyo ni urogi unafanywa. Na hapa kunaweza kuwa na watu walienda tu na wakaambiwa watoe. Unajua ukiwa na shida, unaenda tu. Unaambiwa toa nguo zote ndio anointing itembee kwa mwili. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Anointing itembee kwa mwili namna hiyo. Hata sasa dada anatoa nguo zote anakaa hapa anasema Yesu mtumishi wa Mungu. Wacha anointing itembee kwa mwili. Inatembea kwa mwili. Hiyo ni kujichanganya. Haleluya! Bwana asifiwe. Unajua lazima niwaambie ukweli, maana wengine watasema na pastor wetu hapakangi vizuri. Mbona kule niliambiwa nitoe nguo zote? Hiyo ni usetani. Maana ulipako huko ndio unaanza kuniambia hapa kutia, utia hapo. Sasa hata nataka kushika mkono yangu, utia hapo. Nikianza kuona umeniambia kutia hapo, ni kusema kwamba ile pepo iko ndani yako. Inadili na kama komanda. Maana sasa wewe si mtu ati naanza kwanza kusema ati hapo Baba katika jina la Yesu msaidie. Wewe unadili naye rudeness. Hebu uliza neighbor kama alienda huko akaambiwa afanye nini. Muulize tu. Ongea na neighbor. Especially hawa wadada. Hawa wadada nina suspect. Unajua acha niwaambie kitu kimoja, mama akiwa na shida, hakuna kitu hawezi akafanya. Kama kuna mtu kwa hii dunia akiwa na shida hawezi kufanya chochote ni mama. Yaani anaweza hata akiambiwa kwamba ruka hivi, ruka hivi, ndio ataruka. Kama ninasema uongo, wako hapa wanajua. Wanajua. Wanajua kile ninasema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mama anaenda kwa mganga na amesoma mpaka university, ako na degree vizuri kabisa, tunamjua hata kanisani ni gentleman. Hata ukimwangalia akikaa kwa mbele vile anakaa, unaona kweli ni mtu amejiunda. Bwana apewe sifa. Alafu ni black beauty ama ni nini, whatever. Beautiful. Lakini anaenda kwa mganga ambaye aogi, abrush meno, meno imetani, alafu anamwambia kwamba toa nguo, alafu mganga anafuliza hewa yake kwake, alafu mganga anamwambia aje kurudi nyuma. Na wewe na university yako yote unarudi nyuma. Enda mbele, rudi nyuma. Enda mbele, rudi nyuma. Alafu mwisho anakuambia kwamba kulingana vile watu wamenisaidia sasa, ni ulale chini.
Tukutane mwili kwa mwili, ndio sasa ufanyiwe. Na mtu ako na university degree amesoma, na mama analala chini na mganga shindwe katika jina la Yesu. Msitafute pesa na hiyo njia. Mungu anaweza kubariki. Bwana apewe sifa. I know men ni wagumu, men hawezi kufanya hivi, lakini mdada, yeah. Ngoja mama akiwa na watoto. Hiyo ni very dangerous. Na wanaambiwa na mama mwingine, kuja nikupeleke mahali. Kuna muombezi huwa anaombea kwa nyumba. Muombezi wa kuombea kwa nyumba ni diviner. Huyo si pastor. Ukianza kuona mtu anaombea kwa nyumba, alafu anakuanga na tukajo tungine twa kutisha. Karedi, kabulaki, kanini, amejifunga anaanza kuenda hivi na mguu mmoja. Anatafuta laini. Huyo ni diviner. Kwanza mtu wote unaanza kuona anaanza kutafuta laini namna hivi. Ati ni laini anatafuta. Hiyo si laini. Na ujue wanatafuta laini yako wataipata. Niseme ama nisiseme? Sasa wamama wangapi walienda huko? Uliza neighbor wangu, wewe uliendanga huko? Naona vile anaangalia. Na ukianza kuona mtu anaanza kasirika, jua ndio huyo ninaongea kwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali popote unaona, kwa sababu huyo divine, kwa sababu anataka kuteke nyara, atakwambia vitu za ajabu ajabu. Bwana apewe sifa. Mchungaji hawezi kukuita kwa nyumba yake akupakie mafuta kwake. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Mwingine anakuambia kwamba kwa sababu Elisha alilala juu ya yule mtoto. Mdomo kwa mdomo, mikono kwa mikono. Wewe si Elisha. Acha ujinga katika jina. Wanjiru. Na wewe unakubali unasema kwamba Mungu nacho hivi tunawaambia kwa sababu nilisikia. Mhubiri mmoja akatuambia kwamba aliambia mdada mmoja wakati alikuwa hajashika Yesu vizuri na shetani ilikuwa ndani yake. Lakini sasa ameokoka. Akamwambia dada, kwa sababu Roho wa Mungu amenisaidia sasa. Ni mwili kwa mwili, mapua kwa mapua, mikono kwa mikono. Na dada huyo ako tuna akili, akakubali. Na shetani hata siwezi kumuita mtumishi wa Mungu. Shetani kaanguka juu yake. Mapua kwa mapua. Sasa unataka kuniambia hiyo ni kiungo ama ni ushetani? Na kwa nini wamama mnakubali kitu ya kwamba iko mapua kwa mapua? Nyinyi hamwezi kuona ni ushetani hata wewe mwenyewe hata kama hujasoma. Uone tu hii ni kuingiza na kuingiza kwa shetani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wako na roho wanasema asema na Bwana. Lakini ukianza kuona mtu anaanza kusema anatafuta laini, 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 hiyo si laini. Chunga sana. My sister, Bwana asifiwe. Ninakusaidia kwa sababu kesho wanaweza kukupata, kwambia kwamba vile ninaona mwembe iko pale ya kwenyu kwa gate kuna kichwa imechimbwa hapo chini. Unaweza kumwambia na ni kweli, ni kweli. Sasa unajua divine akisha catch up mind yako, anajua kila kitu atakwambia utamfuata. Anaanza kukwambia anasema last year simlisikana mtu. Kushikana. Anakwambia sasa ukuje nikusaidie. Unamuuliza wapi? Sasa kuja kwangu. Na unachukua kibeti chako vizuri. Unatoka vizuri. Unaenda tunafikia unaenda kasi. Alafu unaenda unafika pale, unaambiwa karibu. Ukiingia unaambiwa toa viatu, unatoa. Na hata mume wako mwenyewe hajai kuona uchi wako. Wewe uko na mapepo kwa kichwa kabisa. Na hapa nikikwambia nikupaka mafuta, natetemeka. Na ni mafuta. Na kula utetemeke. Yeah. Alafu umeenda mganga hajaosha. Hata sijui mzwaki aliona siku gani. Na wewe na akili yako yote. Na vile tunakuonanga hapa tunakuheshimu. Kama ulienda afadhali ufunguliwe leo usirudi kwa sababu uliingizwa katika maagano. Bwana apewe sifa. Alafu anakonga konga tu vitu anakupatia. Anakonga konga vitu anakupatia. Mtumishi wa Mungu anakuanga na madhabahu. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu anafanya vitu public. Hakuna mimi usiniite kwako nikuje nikupake mafuta. Tafadhali. Don't call me. Ati pastor kuja kwangu roho amenisaidia. Roho gani? Mbona hajanisaidia mimi? Ati kwanza mdada anakuita kwako ndio mpaka mafuta kwa nyumba. Hiyo ni mafuta unaenda kupaka kama nini? Wewe.
Dada, msinichukie, lakini hivyo ndivyo kulivyo. Na hata mambo ya kwenda kuombea watu kwa manyumba, lazima ukuwe very careful. Mdada anakuita kwake wote umwombee peke yako, alafu unaenda peke yako. Mlango unafunga. Naacha kuomba na sasa vile mimi Roho ananisaidianga ninafunga macho, nafunga macho, mdada anaanza kusema okay, okay, okay. Ninakwambia kwa sababu kuna pastor alifanyia hizo vitu. Ni Roho alimsaidia. Mchungaji akiwa ameingia ndani, ni katoto kameambiwa kafunge mlango nje. Kama si tu nguvu za Mungu. Pastor ameanza baba shandeli hadi kama sana. We, kumbe ameanza kufunguliwa logi. Eh? Wadada wakamkamata. Kama si Mungu alimsaidia, nguvu za Mungu zikashuka pale zikawapiga wakakuwa paralyzed. Ndio wakaanza kusema kwamba walikuwa wametumwa. Bwana apewe sifa. Mimi siwezi kuja kukupaka mafuta kwa nyumba yako ati uniambie ati alikuja kwa nyumba Roho amenisaidia. Ati Roho amekusaidia nikuje kwa nyumba yako niambia mtumishi wa Mungu vile umeingia hata nimesikia mapepo zote kwa nyumba zimeenda. Hakuna mapepo zimeenda. Hiyo ajenda yako tunaielewa. One. Tutatoa. Wacha tuongeze vitu vya hata vijana wetu wajihadhari. Unajua kuna vijana wanasikia wako na mwito. Anasikia anaweza kuhubiri, moto inawaka ndani yake. Bwana apewe sifa. Najua alipakwa mafuta na kwa sababu anaonekana anatembea karibu na pastor. Dada anaanza kumnyemelea pole pole. Namwambia ndugu, Roho amenisaidia. Kulingana vile unakwanga karibu na pastor, ukuje kwa nyumba yangu uniombee. Ndugu, usiende. Usiende, si mafuta unaenda kupeleka huko. Ni kitu kingine anaenda kutokelezea huko. Baada ya siku kidogo tutaona ni mtoto ametokelezea. Hata si mafuta imetokelezea tena. Tutaki hizo vitu kwa madhabahu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na sijui kwa nini wadada ndio wanatumikanga sana. Wadada ni wazuri, wanatusaidia kuhubiri, hawa ndio walikimbia kwa Yesu. Lakini hiyo mambo nimewatajia, hakuna ndugu anaweza enda mahali, hata wako hapa waulize. Hakuna ndugu anaweza enda mahali ambaye anatoa nguo atoe. Ndugu atakuuliza maswali, natoa nguo nataka kunifanyia nini? Nini unataka kunifanyia? Lakini mdada atauliza, unaona anaanza kufungua. Hallelujah. Holy Spirit. Nani alikwambia ukitoa nguo ndio Roho Mtakatifu anatembea? Anaambia kwanza leo Roho Mtakatifu ataingia mzima mzima. Hai! Bwana asifiwe. We, hii maneno ninasema nyinyi hamjawahi kusikia. Ama ni mimi ninaonanga tu. Bwana apewe sifa. Mimi nimeona wadada wanaombewa, mikono inaingizwa kwa tumbo, inaingizwa huku tu. Mikono inaingizwa na dada kwa hapo, hata anatoa kitu kwa tumbo. Tuache hiyo uzembe ya kukosa kujua mambo za Mungu. Na kwa sababu umekataa, pastor wako amekufundisha. Nimekufundisha hapo. Ati umeenda mahali unachukua, unaambiwa chukua kifagio ya kwenda kufagia mapepo. Nani anakuambia mapepo inafagiliwa? Kila asubuhi. Mapepo zote za umaskini, mapepo za magonjwa. Wewe wacha nikwambie mapepo za umaskini hazifagiliwi na kifagio. Wacha na hiyo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini unaweza kutuita kazi yako tu dedicate. Eh? Unaweza kutuita biashara mpya tu dedicate. Unaweza kuita nyumba mpya tu dedicate. Especially ukienda nyumba mpya sana, kwa sababu nyumba zingine ambazo zimejengwa hii maeneo ya Nairobi na kwingine ziko na misingi. Iko na madhabahu. Let me tell you something. Ninaongea hivyo kwa sababu niko online na najua huyo mtu anaweza kuwa ananisikia. Huyo mtu ni landlord wangu. Landlord wangu nilikuwa ninaomba siku moja akaniambia niombee nyumba zake ziingie watu. Na sitaogopa kwa sababu najua anaweza kupata na hii click mahali popote. Nilipokuwa ninaomba Mungu akaniambia nimwambie aende atoe dhabihu kwa kanisa lao. Huyo si mafuta. Aende atoe dhabihu. Wacha nimwambie anajengaka nyumba inaingiwanga hata kabla haijaisha. Na hata ikiamua hapo leo, kesho inapata mtu. Bwana apewe sifa. Ni kusema kulikuwa na pattern ilikuwa imemzuilia na ndio ilikuwa inafanya nyumba zake zikose wa. Na unajua ni watu ambao wanatembea jeni wanajua Mungu. Lakini kuna watu hawajui Mungu. Wengine wanaita wachawi usiku. Wanashinda wakizunguka nyumba hii. Alafu wewe umeenda kulala kwa hiyo nyumba. Lakini leo nikukupaka mafuta si na Mungu atakufungua katika jina la Yesu. Ndio unaona zingine hata pesa ziingie kwa mikono, pesa ziache kuingia kwa mikono yako. Mwezi wa 9 ikukubali katika jina la Yesu. Mambo mazuri yaanze kutendeka in the name of the Christ. Na mikosi iondoke kwa maisha yako. Na ajali ziondoke kwa maisha yako. Na magonjwa yaishe kwa maisha yako. Na ufukara iende katika jina la Yesu. Haleluya. Hata nira za madeni tunaondoa katika jina la Yesu.
Maana kuna nira ya madeni inaweza kukufuata from January to December. Wewe ukae bila deni. Mama wako kuna deni yake. Mpaka umebadilisha barabara zote, mpaka imefika mahali sasa unachelewa pengine ndio uingie. Na ukichelewa naye Mungu ni nani? Unakuta ile njia unapitia unakuta mwenye deni hapo hapo. Kuja ulipe deni yangu. Unajua hizo vitu tulipitia. Tulijaribu kubadilisha barabara. Unabadilisha hii unapita Kasiokoro, unakuta kule unaongojea. Bwana apewe sifa. Una buy buy time. Una buy buy time ndio ukute watu wamefunga. Badala hiyo siku una buy time. Ndio naye mwenye kazi ameamua atauza mpaka saa 6 usiku. So hauna bahati. Kuna siku madeni ilikuwa imenisumbua. Madeni ilikuwa imenikaba. Ko Bwana apewe sifa. Mpaka ninaomba ninasema, Baba, nimefunga mwenye nyumba macho, afungwe macho. Badala ya kufungwa macho anakuja. Nikienda pale mama wa kibanda, mpaka ninakumbuka mama mmoja ambaye alikuwa anatukopesha vitu. Siku moja nilienda hapa akaniambia, wewe sasa umekopa na hujalipa, utalipa namna gani? Na watu wamejaa pale. Na mimi nimeokoka. Nilililia Mungu nikauliza, hii ni mambo gani? Hii ni aibu gani? Bwana apewe sifa. Sasa ilikuwa inanibidi nikienda kukopa nikikuta wateja wakiwa pale. Ninaambia wateja piteni. Watu wanafikiria pastor ako na heshima, naambia piteni. Piteni mnunue kwanja. Na wateja nao waisha. Naye shetani anakuja analeta kwa wingi. Maana sio kama ni Mungu anawaleta. Unajua mimi ninawaambia yangu, lakini yeye hamsemangi. Lakini nakwambia hivi ndio usaidike ujue kwamba kuna nira. Na kuna nira hata ya kuzuia mtu asioleke na asioe. Bwana apewe sifa. Na ukitaka kujua nira iko kwenu kama ya kuoa na kuolewa, angalia laini ya kina nyanya zako, angalia laini ya shangazi zako, utakuta hakuna shangazi yako hata mmoja alioleka. Na hakuna shangazi yako hata mmoja alikaa na bwana, lakini wako na watoto. Sasa na wewe ujipige darubini. Kaka, kaka, utajiona uko wapi? Utaelewa kile kinakukula, si ni wewe ulianzisha, kuna watu walianzisha. Ninaongea hii maneno kwa sababu I see my sister akitembea kutoka kwa mume mwingine akienda kwa mwingine. Nikaangalia mashangazi wangu wote nyumbani, nikaona ule alitembea, ule alitembea, na ni kweli nikaona hakuna msichana kwetu alizaliwa aliwahi kutoka kwa bwana mmoja. Nikajua hii si kawaida. Ninajua my sister huwa ananifuatilianga sana, na hata labda anaweza kuwa anasikia maneno. Niliomba. Ninakumbuka siku moja ameolewa na mzee mmoja anavuta bangi. Ananiambia kwamba nimsaidie kuomba abadilike. Nikamuuliza, wewe unaenda kwa mtu anavuta bangi, alafu unaanza kunipatia stress hapa ati nimwambie abadilike. Wewe pambana na hali yako. Lakini siku nilipata ufunuo nilimwombea mpaka wa leo. Ninashukuru Mungu hata nikiona akicomment kwa Facebook, nikimwona anasema mimi na Yesu sibanduki. Na hiyo wakati alikuwa anaambiwa, akiambiwa wewe tafuta mwanamume utulie, anasema mimi ni yako. Ukisikia mtu akienda kwa kana unajua ni mashetani ziko ndani yake. Na hata mtu kama yapigwe, hakuna kitu utamfanyia. Bwana apewe sifa. My sister kuna msichana mkubwa akikuja hapa mtashangaa, hata mtauliza na wewe pastor, wewe wako hapa wapi? Ni mkubwa. Mkubwa. Mambo haya ninaongea ndio ujue kwamba tukiongea mambo ya nira tunajua ile kitu tunafanya. Bwana apewe sifa. Lakini siku moja nikakasirika nikasema hii lazima ifike mwisho katika jina la Yesu. I am going to anoint this family. Nimepakwa mafuta. Kwanza ile yangu nilipewa ordination. Unajua hiyo ordination unaruhusiwa kupaka hata watu wa kweli. Nilikuwa nahakikisha ninawapaka mpaka kwa uso. Namwambia kuja hapa hujakaa vizuri. Paka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ndio mambo ibadilike in Jesus name. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Lazima tufunguliwe katika jina la, lazima nira ivunjike katika jina la, na nira hata za umaskini lazima zituachilie katika jina la Yesu. Ile miaka tumepoteza lazima turejeshewe. Hallelujah. Nimebakiza dakika 2 sasa nimalize. Only 2 minutes. Na ni 2 minutes ya ukweli. Unajua mchungaji mwingine anamalizanga mara ngapi? Lakini mimi nimebakiza 2 minutes nimalize. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hii kitu inaweza kushika mtu yoyote na ni ugonjwa. Inaitwa nira. Inasukuza mtu, inazunguza mtu. Hizo ng'ombe tulikuwa tunalima nazo. Ukiona imekataa kulima, unaikunja mkia vizuri, alafu unaiuma. Ha!
Ukiachilia inainua mkia juu, inaenda kama umeme. Na hivi ndivyo shetani anafanyanga na maisha ya mtu. Bwana apewe sifa. Kuna kitu inaweza kukushika tu inakucontrol. Bwana apewe sifa. Kuna kitu inaweza kukushika tu inakucontrol. For example, kuna watu nilikuta mahali wakasema kwamba yeye kama hajakunywa pombe na si ya kulewa kidogo tu, ananiambia si kunywa kidogo tu. Na hakuna kitu kama kidogo. Alafu akaanza kuniambia kwamba Paulo aliambia Timotheo akunywe kidogo. Nikamwambia wewe ni Timotheo, wacha wana. Tikawa ngoma ya ati Paulo aliambia. Na tena ile ilikuwa pombe. Ati Paulo aliambia Timotheo kunywa kidogo kwa sababu ya shida ya mwili. Nikamuuliza wewe uko na shida ya mwili? Ndugu, enda uokoke vizuri. Unajua vitu zingine mpaka uambiwe, unaona mtu ameenda kwa madhabahu ameombewa, amewekelewa mikono, amefanyiwa nini na ibadiliki, hiyo ni nira. Ukiona kitu umeombewa mara nyingi na itoki, hiyo inaonyesha kuna legal ground ambayo iko nyuma yake. Na tunaweza kuifunga siku ya leo kupitia mafuta ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tunaweza ifunga leo kupitia mafuta ya Bwana. Unaona hii bidii yako uko nayo kukuja kanisani, lazima watoto wako wataishi maisha mazuri. Bwana apewe sifa. Hawatapitia ile mteremko ulipitia. Haleluya. Wacha niongee kanisa ka mwisho. Niongee ama nisiongee? Ya mwisho maana tunamalizia. Ka mwisho kabisa ni unakuta kwamba kuna watu katika age yao, family member, kama msichana kakifikisha miaka 12, alafu kaacha kuona nini imetoka kwa kifua, kanaanza kujisikia kama ni mama sasa. Unaona sasa, hata mama yake akimwambia kitu asikii. Naye enda uliza mama yake ni nini ilihappen. Kuna mlango iko nyuma. Enda angalia kwa kina mama yao. Utakuta mama yake alipofikisha miaka 12 alikuwa na mtoto. Na mtoto wake sasa amefikisha miaka 12, ameanza kusumbua. Wewe unaona hiyo namna gani? Na hiyo kitu ikikosa kukatwa itaenda kwa watoto wengine, kwa wengine, kwa wengine. Ndio sometimes mapatila kupigana na watoto ukilaani mtoto. Angalia wewe kwanza, jiangalie wewe mwenyewe, jiite kwa mkutano. Ukizaa jiangalie, angalia mama yako, angalia background ya kwao. Utajua ni nira gani unapambana nayo. Maana kuna watu wanasema nimefunga, nimekataa. Roho ya usharati nimekataa. Roho ya usharati ikataliwa namna hivyo. Iko na legal ground. Ukiona inakufuata iko na legal ground. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwanza kuna mtu alikuwa amejazwa anaongea na ndimi baba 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 shaka baba baba. Na akitoka hapo anaenda kwa usharati. Mpaka akaenda kulia akauliza, kwani ni mashaitani ninaongeanga na? Akaambiwa si ati ni mashaitani. Kujaza umejazwa, lakini kuna nira iko nyuma yako. Mwana kuna mtu anatubu. Anasema sitarudia pastor. Leo nimetubu, sitarudia. Tena kesho anakuja, "Woi, pastor nisaidie." Kale kale kwa mlango tu. Hiyo ni kusema kwamba kuna kitu imekushika. Na hiyo kitu tunataka tudili nayo leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikupatie muda uiname chini, ujiombee, uambie Bwana akusaidie. Na umwambie.